Jambo jingine Mheshimiwa Freeman Mbowe, nafikiri umesikia swala la Bernard Membe kuondolewa wanachama kwenye chama chake cha Mapinduzi. Vipi, ameomba labda mmempokea upande wa pili huko kwenu?
Sisi kama unavyojua hatufanyi maamuzi yetu bila tafiti, kwa sababu ni kubali tu ukweli tu kwamba chama chetu ni chama cha siasa, kinaweza kupokea wanachama kutoka vyama mbalimbali na wengine hata wasio na vyama, pengine wakaanzia wanachama wao ndani ya Chadema kwa mara ya kwanza.
Sawa.
Tuko tayari kuwapokea, maana chama kinakuwa kwa kupata wanachama.
Sawa.
Na inawezekana sana katika siasa, alikuwa adui yako jana, leo akawa mwenzako.
Ndio.
Hayo mambo yanawezekana sana, lakini ni ukweli usiopingika vile vile kwamba chama chetu kimepata faida na hasara za kuchukua watu kutoka Chama cha Mapinduzi. Tume experience baada ya 2015 mpaka 20 tumejifunza mambo mengi sana kuhusu kubeba wanasiasa ambao hawaijui itikadi yenu, hawaamini katika itikadi yenu, hawaamini katika malengo yenu, lakini pengine wanaangalia maslahi yao ya muda mfupi.
Ndio.
Tume experience hiyo hali hiyo, na ni kiri imetupa somo la kutosha.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hatuna haraka ya kumpokea kada yote wa chama chote cha siasa. Panapojitokeza kweli kuna mtu anataka kujiunga na chama chetu, hatuna sababu ya kumkatalia mtu, lakini tunaweza kumpokea mtu tukamweka katika uangalizi. Yako mambo mengi yanaweza kuzungumzika kutokana na haiba ya mtu.
Sawa.
Nisingependa kwenda kwenye mjadala wa Mheshimiwa Membe kwa sababu yeye naye ni Mtanzania, ana haki ya kujiunga na chama chetu akiona kinaweza kikakidhi matamanio yake ya kiitikadi. Sasa hilo mimi sijui, maana sijui misimamo yake ya kiitikadi, na nisiwe mpiga ramli kwamba labda labda labda, hapana, nisizungumzie ramli.
Sawa.
Nasema tutakuwa waangalifu sana katika kupokea wanachama ambao wametoka kwenye vyama vingine vya siasa kwa sababu ya experience ambayo tumeipata kwa miaka michache iliyopita, kwamba watu wanahama vyama wengi si kwa sababu wanaamini katika mnachokiamini, ila unakuta wanaona pengine kuna fursa ya maslahi fulani.
Hilo tuachie sisi. Ndio.
Sasa hatuwezi kuongozwa na maslahi pekee, lazima tuongozwe vile vile na malengo makubwa ya kitaasisi.
Ndio.
Okay.